Mpaka 49 mwisho. Twende. Ndio.
Amen. Nasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 47 mpaka 48. Neno la Mungu linasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Sikiliza. Yeye aliye wa Mungu husikiliza maneno ya Mungu. Huyo ni Roho anazungumza. Unaweza ukasema ni Yesu anazungumza, ni sawa. Unaweza ukasema ni malaika wanazungumza, ni sawa, lakini neno linasimama katika Mungu. Sasa maandiko yanasema yeye aliye wa Mungu husikiliza yaliyo ya Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Kuna watu unaweza ukawaona ni wa Mungu, lakini wanapingana na ile kazi ya Mungu. Kwa sababu ukitoka hapo ukakutana na mchungaji wako ukamwambia nimetoka Mispa, atakugombeza sana. Sasa tafakari na tafsiri inazungumza ya kwamba yeye sio wa Mungu. Inawezekana yeye amekaa kwa sababu ya kuchuma chochote. Wiki iliyopita nikakwambia ukiwa na rafiki kwa sababu una mali unaona anakaa na wewe kwa sababu ya kuchukua anachochukua, huyo hafai kuwa nani? Rafiki. Maana siku ukiishiwa au siku umegombana au umehubiri dhambi yake, atakuacha, ataondoka, kwa sababu shida yake amekuja kuchukua wako. Kwa sababu siwezi nikasema nakupenda wakati nachukia watoto wako au wakati nachukia rafiki zako. Hata kama rafiki zako ni wabaya, mimi natakiwa kutumia akili jinsi ya kutembea na wewe, tusiharibu urafiki. Ndio kitu cha kuchunga sana. Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ni wa Mungu. Wengine wametokana na shetani. Mama zao walienda kwa waganga wa kienyeji, wakatafuta dawa wakanywa, ili kwamba watoto walindwe na zile nguvu za giza. Sasa wale moja kwa moja ni mali ya nani? Ya shetani. Naomba unisikilize kwa makini na kufundisha kama mwalimu. Leo nataka kusimama nafasi ya mwalimu Mwakasege, ndio niko hapa. Kama hujamuona, ona picha yangu ni ya kwake pia. Pe Bwana makofi ya shangwe. Twende. Rudia tena.
Aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Unaona? Ninyi hamsikii kwa sababu nyie sio wa Mungu. Ni kweli, tunaweza tukawa tumekaa wote tunasikiliza neno la Mungu, lakini inategemea nini kimekuleta ndani ya huduma. Kama umekuja kwa ajili ya kupokea na kuondoka, manake Mungu hayupo ndani yako. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kusikiliza na kuponywa na kumjua Mungu, basi Mungu yuko ndani yako. Na ni kweli kabisa kwamba sote hatuwezi tukawa wa Mungu. Lazima shetani naye ana watu wake. Sio kama napigia muhuri, lakini ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo unatakiwa unapokwenda unatembea namna gani, mshale wako unapiga namna gani, unajisikiliza namna gani, unaona namna gani. Kwa sababu Roho wa Mungu anaweza akawa hayupo na wewe. Kwa mfano, labda mfano wewe ni mpiga tumba, mbea mbea, kila kitu ni umbea umbea tu, kila kitu ni umbea umbea tu, alafu ukahisi kwamba huko na Mungu kwa sababu umesimama usherati, haunywi pombe, haupigani, hautukani, lakini una maneno ambayo yanasababisha watu wakuone kabisa hauna Mungu ndani, bali una vitu ndani. Hiyo ndio tafsiri ya neno. Sasa siku moja tukakaa mahali tukagombana na mtu kabisa kwa sababu ya tabia yake. Akaniambia, mtumishi, wewe hauna Mungu kabisa wewe. Yaani wewe hauna Mungu, wewe unaitwa mtumishi tu lakini hauna Mungu. Nikamwambia swala la kuitwa mtumishi wa Mungu kwanza ni gharama. Mpaka ifike mahali usikie mtu anakuambia mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ni gharama. Kuna gharama. Maandiko yanasema hata kama mnachukia lakini angalieni msitende nini? Dhambi. Sasa mimi hata kama nimeathirika kwa muda ule, najua nafasi ya kurudi na Mungu akanisikia. Najua nafasi ya kurudi. Kwani ukimkosea baba yako Kama hujashuka, baba anaweza akakurudia, baba wa duniani. Angalia habari ya mwana mpotevu, si mnaelewa vizuri kwamba alipokosa akaenda huko akala akamaliza, akafikiria baadaye akasema ngoja nirudi kwa baba yangu nikaombe msamaha niendelee kula tena. Inawezekana kuna mambo umeyatenda mabaya ambayo kweli yanakuchukiza katika moyo wako, lakini nataka nikuambie, mrudie tena huyu Mungu na yeye atakurudia tena. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa kinachoangusha watu wengi katika dunia ni kujihesabia haki. Tukiangalia habari ya Ayubu, nimekuwa nikiwaambia kila mara, alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu kweli kweli, lakini ukiangalia maandiko, kuna mahali ilifika mahali kunatakiwa kutoa sadaka ya dhambi. Yeye akawa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake na rafiki zake, lakini yeye akajihesabia kwamba hana nini dhambi. Ndicho kilichopiga mali yake. Baada ya kuja kushtuka kwamba amekaa vibaya, akamrudia Mungu na binti wakamsaidia kuomba. Maandiko yanasema akarudishiwa kuliko aliyokuwa nayo kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwako katika maisha yako, kwamba kuna vitu unavitafuta kwenye ulimwengu wa roho vitokea kwenye ulimwengu wa nyama na damu, bali wewe unasita katika ule ulimwengu, ndio kinakuletea shida. Nimekuambia leo mimi ni Christopher Mwakasege na nakufundisha sasa uweze kuelewa. Mara nyingine inabidi tuwafundishe watu waweze kuelewa. Sasa Biblia inasema sehemu nyingine, unapomtafuta Mungu usimtafute Mungu kwa mashaka. Maadamu haonekani kwa macho, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaonekana, kwa sababu tayari anaitwa Mungu. Na ndio maana ukapewa baba yako kuwa ndio Mungu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Ndio mama, rudia tena ili watu wangu waweze kuelewa vizuri.
Narudia Yohana 8 mstari wa 47.
Ndio. Twende.
Yeye aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Ndio.
48. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Unaona? Sasa kwa sababu ni wana wa mapepo, ndio maana walimuona Yesu kama nini? Kama pepo. Bwana, hebu soma hapo mbele, Yesu akawaambiaje?
49.
Ndio.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Unaona? Lakini yeye Yesu akasema, akajiengua katikati yao. Maandiko yanasema yeye anamheshimu nani? Baba yake, lakini nyie mmenikosea heshima. Yesu alikuwa anasemwa, sembuse mwanadamu, alikuwa anasemwa, wanamtemea mate, mara nyingine wanamuita malaya, mara nyingine wanamuita majina ya ajabu ajabu. Kwa nini? Na yeye mwenyewe akasema mimi nakufa na kwenda kwa Baba kuandalia makao, lakini yale yale ambayo nimepitia, na nyie mtafanya nini? Unapojiingiza kwenye ufalme wa Mungu, kubaliana na vita kama unataka kufanikiwa. Lakini kama hakuna vita ndani yake, ni mtu wa kunung'unika. Aisee, nakwambia utakuwa wa shetani dakika 5.5. Unaweza ukawa umetenda mema, lakini dakika moja ukakosea, moja tu, haukutubu, ukaondoka. Unastahili kuabudiwa, unastahili ye Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima wakati unamfuatilia Mungu ujue unamfuata Mungu wa namna gani. Na hakuna wote wanapokimbia riadha, sio wote wanashinda. Lazima kuna kinara cha kwanza, cha pili na cha tatu mpaka 10 ndio mwisho. Lakini zawadi anayepata mtu wa kwanza sio anayepata mtu wa mwisho. Kuna tofauti. Hata tukiamua kutembea sasa hivi, kila mtu ana tofauti yake ya kutembea. Tukiamua kutembea tunaringa, ukiona maringo ya mtu, kila mtu ana maringo yake. Najua amechoka usiku kucha, usilale mchungaji. Ukiwa unaomba usiku kanisani, utafute muda wa kupumzika pia. Siende tu moja kwa moja, madamu anapatikana, usio na shaka, mke wangu mpendwa, kriplini changu. Hebu sema kriplini cha mzee. Mpatie Bwana makofi.